Man.
Yaani choo za Nairobi ziko mpaka na switi. Mtu anawekewa switi kwanza anakula ndio anakuja kukojoa. Hey. Hii mpaka nipigie Steven kwanza nimwambie vile mambo iko huko Nairobi bwana. Mambo iko sawa bwana. Yaani nimekuja tu jana, alafu nikiingia kwa choo hivi watu wananikaribisha na switi. Iko na switi, iko na switi, iko na switi, iko na switi na ingine iko na switi. Alafu kuna mahali pa kunawa hapa hivi. Sioni kama nitarudi ushako. Wacha nipigie Steven nimwambie hii maneno bwana. Alikuwa anafikiria nakuja mahali pabaya, kumbe niko mahali pazuri hivi bwana. Wacha nipigie Steven. Lazima ajue hii maneno. Halo. Steven. Ni aje? Sasa mimi nilifika Nairobi mzuri. Nilifika Nairobi mzuri. Sasa si kuna kitu nimeona bwana imenishangaza bwana. Nimekuja kwa choo, nilikuwa natafuta mahali pa kukojoa. Sasa mimi nimekuja nikafika bwana, kwanza wanaekea watu switi kwanza, watu wakule kwanza ndio wakojoe bwana. Ni kuzuri. Nimeona kuna sahani nyingi, kuna sahani 1 2 3 4 5. Kuna sahani tatu ziko na switi zote. Nafikiria wamewekea watu kwanza wakua wachukue wakule, alafu ndio waende wakojoe. Hmm? Bwana, alafu kuna kitu ya kunawa hapa kwanza. Mtu ananawa kwanza, alafu akishanawa anaenda anachukua switi pale, anakula, alafu akishamaliza kukula anaanza kukojoa. Ni mzuri sana bwana. Unaonaje, utakuja? Nikuchukulie switi yako nikuwekee? Hapana, wewe utakuja tu, wewe utakuja tu, utakuja tu chukue switi. Nafikiria tukimaliza kuchukua hii, wataleta zingine tena wataweka kwa sababu ya wale watu wengine wenye watakuja. Sawa sawa bwana. Ni mzuri, ni zile switi kubwa kubwa. Zile switi kubwa kubwa kabisa. Ziko na rangi mzuri, ziko na rangi yote bwana. Bwana. Ukikuja hiyo ndio kitu ya kwanza kufanya. Sasa tutaongea poropo, tutaongea.